Fullshangwe TV, habari zaidi.
Tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2021, majira ya saa 3 usiku, maeneo ya Tegeta, kikosi kazi hiki kilirushiana risasi na moja ya mtuhumiwa wa ujambazi ambaye alikuwa kwenye harakati za jaribio la kutaka kupora maeneo ya Tegeta. Na katika mazingira yale na hatua ile, mhalifu huyu aliweza kutoroka baada ya kuitelekeza, baada ya majibizano makali ya risasi akakimbia, na baadaye kikosi kazi hiki kikafanikiwa kuipata silaha ambayo ilikuwa kwenye jaribio la kufanya tukio aina ya AK47, na risasi zilizokuwa zimebaki katika tukio hilo la majibizano zilikuwa ni risasi 14. Kikosi kazi hiki kimeendelea na ufuatiliaji wa taarifa mbalimbali za wahalifu mbalimbali, lakini pia kilipambana na kufanikiwa kumkamata mmoja wa wahalifu wengine ambaye alijulikana kwa jina la Ramadhani Francis au Rama Fox, maeneo ya Buza. Huyu amekuwa akijihusisha na wenzake kufanya matukio ya uporaji au unyang'anyi wa kutumia silaha kwa kutumia bastola bandia ambayo huwezi kuitofautisha kwa kuangalia na bastola halisi. Matukio haya yametokea baadhi ya maeneo ya pembezoni, lakini naye mtuhumiwa huyu Ramadhani Francis au maarufu kama jina la Rama Fox naye amekamatwa na hatua kali za kisheria zitafanyika dhidi yake. Hii ni silaha AK47. Magazini yake ina uwezo wa kuchukua risasi 30. Na kama unavyoona, mhalifu huyu alikuwa anaiweka katika mazingira ya kuichimbia chini, lakini alikuja nayo eneo la Tegeta kwa lengo la kutenda vitendo vya kihalifu, lakini askari maalum wa kuzuia vitendo hivi vya kijambazi, lakini kufuatilia nyendo, walifanikiwa kurushiana naye risasi, akabakiza risasi 14. Ni dhahiri risasi 16 kama ilikuwa ni full magazine zilitumika, na moto ulivyokuwa mkali na mazingira yalivyokuwa magumu, aliweza kutoroka, lakini nina hakika atakamatwa na hatua za kisheria zitachukuliwa. Ni silaha ambayo ni nzima, nzuri kwa matumizi, ina uwezo mkubwa wa kufanya kazi kama silaha. Na unaona imekatwa mtutu, mtutu wake umekatwa. Ni AK47. Lakini ipo hii pistol toy Buza Rama Fox maarufu, kwenda na kundi la baadhi ya wahalifu, baadhi yao wakiwa na mapanga, yeye anashika bastola. Unaona ni bastola, lakini hii ni bastola bandia. Kwa hiyo anafanikiwa kupona, na yeye tutahakikisha mtandao wote ambao wanashirikiana nao wanakamatwa, na kwa hili hatuna mzaha. Hatua za kisheria zitatumika Dhidi yake kuhusiana na matukio aliyoyatenda. Risasi hizi ni nzima ambazo ziko kwenye AK47 na magazini yake, nazo ni sehemu ya kazi kubwa iliyofanywa na kikosi kazi cha kuzuia masuala haya ya kihalifu, hasa unyang'anyi wa kutumia silaha. Na ninarudia, hatuna mzaha juu ya swala hili. Katika swala la matukio ya namna hii tusilaumiane. Tutazitumia sheria kuhakikisha kwamba vitendo havitendeki, na kama vikitendeka tutatumia nguvu ile ile inayolingana na matukio na wahalifu wanavyotenda kuhakikisha kwamba tunazuia matukio haya.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.